Najiuliza, sijapata majibu bado. Hivi kwa nini watu wenye kisukari wanakuwa wanaendelea kunywa dawa bila mwisho?
Halafu na pia watu wenye pressure.
Siona wanafuata vidonge kila mwisho wa mwezi, wanameza wanameza, unasikia? Yaani ukiona mtu yeyote anameza vidonge kwa ajili ya haya mapepo mawili, ujue huyo anayapozapoza tu, ni kupozapoza tu madamu, unaelewa vizuri? Kwa unakuta pepo limemenga mele ndani limo, kidonge kimelipoza, akiacha vidonge tu, si ndivyo? Linapanda, unaelewa vizuri, linaanza kumsumbua sasa, mara ganzi, mara moto, sijui nini, unaelewa vizuri, macho hayaoni vizuri, sijui homoni huku na zenyewe, unaelewa vizuri, ndio kazi ya hilo pepo. Kwa ili lisimtwist, analazimika kumeza vidonge milele na milele mpaka buriani, madamu, unaelewa vizuri. Sasa mtu anayetaka kulifyatua litoke kabisa, jamani, inatakiwa rudi kwenye principles za kimungu sasa. Kwa Mungu dada, principle ni vitu hivi. Mungu anataka uzingatie vyakula sahihi, vibalance na mfumo wa vimeng'enya mwilini, vibalance na mfumo wa homoni. Ukibalance hiyo, hayo mapepo yanaondoka yenyewe. Jamani, ni kukimbiza tu, hamna kuagana. Ndio maana sisi tumetengeneza hapa kanuni ya effective diet. Sasa mtu anakuja tumfundishe hapa Misigaro Dispensary Buhongwa, Mwanza, Tanzania, au anaweza kafika kwenye ofisi yetu pale Dar es Salaam Manzese, TikTok Usangi House ghorofa ya pili, kuna ofisi yetu ya effective diet. Tukimfundisha hii formula akafanya, ana balance mfumo wa virutubisho kwenye huo mwili wake na vimeng'enya na homoni za mwili, hapo madamu pepo fyatua tu. My friend, stay healthy, be productive.